RM Enterprise kwa thamani ya shilingi milioni 315, na project hii ilianza tarehe 5 mwezi wa 11 ikaisha mwezi wa pili, lakini ameomba nyongeza, tumemuongezea, anatakiwa kabidhi mradi tarehe 20 mwezi wa 3. Mpaka sasa kiasi cha shilingi milioni 47.2 zimetumika na shilingi milioni 98.4 ziko kwenye taratibu za mwisho kwa maana ya malipo ya pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, mradi huu utakapokamilika utasaidia kuongeza mapato ya ndani kwa maana ya kupata kodi ya jengo na vile vile utapata service levy, lakini vile vile utaboresha huduma za wananchi na utavutia wawekezaji mbalimbali kwa ajili ya shughuli za kibiashara. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru wewe mwenyewe pamoja na Mheshimiwa Rais ambaye ameendelea kutoa fedha katika halmashauri zetu kuhakikisha kwamba jamii inapata maendeleo na ambayo mwisho wa siku wanaitukuza serikali yetu. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Momba, naomba sasa ukague jengo hili na ikikupendeza uweze kusema neno ili mwisho wa siku tuweze kufaidika sisi wananchi wa Momba.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mkuu wangu wa wilaya, ndugu mkurugenzi na watumishi wote na wale wote tuliofuatana, kwanza ningependa kutoa shukrani za kipekee kabisa kwa wenzetu wa NMB kwa kutupa hii nafasi ya kuwahudumia, maana wao watakuja kutuhudumia jengo likiwa limekamilika, lakini sasa hivi maanake wametupa opportunity sisi kama halmashauri kuweza kuwahudumia wao kwa maana kujenga jengo hili. Mimi kwangu nataka nikupongezeni sana halmashauri kwa ujenzi huu mzuri, lakini pia wito wangu kwa mkandarasi, maana tumeambiwa kwenye taarifa yake kwamba ameomba kuongezewa muda. Sasa asijenge utaratibu wa kwamba kazi yake ni kuomba kuongezewa muda. Hawa wakubwa ambao tunawatarajia wateja wakichoka kusubiri, maanake hasara kubwa kwetu. Sasa hiyo haipaswi kuwa hivyo, na mimi ningeomba sana wajenzi wanaofanya shughuli hii waendelee kufanya katika spidi kubwa, kwa sababu kwa tarehe walizosema sio mbali na kazi inaonekana bado kazi kubwa inatakiwa kufanyika, na mimi najua kwamba ukishamaliza kujenga ndio wakubwa hawa watakuja sasa kwa ajili ya kufanya installation ya vifaa vyao. Kwa hiyo nataka nitoe wito mkubwa kwa mkandarasi hakikisha kwamba ametimiza hayo maelekezo ndani ya muda unaotakiwa. Lakini upande wa pili pia kwa halmashauri nadhani mnaweza kuwa mna jambo mmejifunza kutokana na hili. Mimi kwangu ninaamini faida ya kwanza kwa halmashauri yoyote ile au ofisi yoyote au biashara yoyote ile ni mazingira yanayokuzunguka. Halmashauri yetu ya Momba bado ina mahitaji makubwa, sio tu jengo hili la benki, maana tunaona kuna benki nyingi siku hizi zipo. Hii ni NMB, lakini wanaweza kaja wengine wa CRDB, wakaja NBC na benki nyinginezo, kwa sababu wanaohitaji huduma lazima tuwape nafasi ya ushindani. Na sisi kwetu msingi mkubwa ndani ya serikali ni tumefungua, wanasema ile free trade, yani kwa maana watu wawe huru kushindana juu ya quality nazo, ingieni nazo mkazisawishi shawishini, ili waje wafungue branches kama hizi ili waweze kuwa na huduma nzuri katika eneo hili. La msingi ambalo kwangu mimi labda maelekezo tu kwa halmashauri, kwa sababu sijajua, kwa sababu sijapata taarifa rasmi, lakini naamini kwamba huenda mmelifanya hilo. Ile eneo letu ambalo nasema ndio kama eneo la uwekezaji, hakikisheni mmelipanga vizuri ili kwamba limvutie kila mtu, sababu ziko biashara zinataka karibu na barabara, ziko biashara zinataka nyuma ya barabara, au ziko biashara zinataka zijifiche. Kwa hiyo nyinyi mnapokwenda hivi, idara yako ya ardhi ihakikishe kwamba imepanga vizuri, yani mipango miji imekaa vizuri na ule mpango wa kina nao katika eneo hili umekaa vizuri, ili iweze kutusaidia sasa kufungua hizo fursa ambazo tunazihitaji, ikiwemo hizo fursa za kibiashara kama hivi kwa wenzetu wa benki, lakini pia wanaweza kaja watu wengine, mtu anataka kuja kufungua let's say duka lake auze nguo kama sema saluni. Sasa pia wako saluni sio akina mama pekee yao, hata sio akina baba pia tunahitaji kunyoa, japokuwa mimi nywele zangu ndogo ndogo sana lakini tunataka kunyoa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tengenezeni mazingira ambayo mtu akija hata akiwa na jambo lake leo hii, mnamwambia bwana, maeneo unayohitaji kwa shughuli hizo tumeandaa, twende ukaone, inakuwa nzuri zaidi. Lakini mwisho kabisa ni jambo moja ambalo tulikuwa tunaongea wakati tunarudi tunakuja. Mimi ni mshabiki sana wa mazingira, na nadhani jambo hilo hata serikali yetu Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais, naye pia ni mmoja kati ya machampioni. Hata juzi nimeona amepewa zawadi alipokwenda kwenye mkutano wa wakubwa 20 wale G20. Ni kuonyesha jinsi gani kwamba wanakubali effort zake. Mnapotengeneza mipango miji, muangalie msiharibu sana mazingira. Muendelee kuhifadhi haya mazingira. Sasa tunajua kwa taasisi kama benki kuwa wazi ndio moja ya eneo la kiusalama kwao. Lakini basi sio kwa sababu benki inataka kuwa wazi basi miti yote inakatwa na maeneo mengine ya taasisi nyingine miti yote inakatwa. Mwisho wa siku tunakwenda tena ofisi ya makamu wa rais kuomba tupate bajeti ya kupanda miti sehemu ambayo palikuwa na miti. Itakuwa ni fedheha kubwa sana. Kwa hiyo nikuombeni sana muhifadhi mazingira ili mazingira nayo yaweze kuja kutosha. Lakini otherwise nakupongeza sana mkurugenzi, wewe na halmashauri yako kwa ubunifu wa wazo hili, lakini pia kuwashukuru wenzetu wa NMB kwa kutupa nafasi ya kuwahudumia, kwa sababu huduma zinazohitajika hapa ndiyo msingi mkubwa wa watu kuwepo Momba. Mbunge amezungumza mengi juu ya watu wanavyokimbia, lakini kumbe kinachowakimbiza watu majibu tunayo. Watu wanakwenda kwa sehemu nyingine kufuata huduma za kibenki, benki ziko hapa sasa. Kwa hiyo hatarajii watumishi wetu wapate tabu, labda unless mtu awe na sababu nyingine, lakini kama sababu ni kwenda kufuata huduma ya benki, manake huduma zinapatikana hapa. Kwa hiyo nakushukuruni sana, asanteni sana.